Sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nimechoka lakini uchovu wote umeisha.
Neno limetimia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa neema yake.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa baraka zake. Ninamshukuru Mungu atupiganiaye.
Amina.
Na ndio maana mtu unaambiwa shika neno, tenda neno. Saa nyingine unaweza kuhimizwa ukaona kwamba kwa nini ananihimiza? Na pale wewe unapojiuliza swali, ndio kwenye mambo haya Mungu hawezi kupointi kwamba na wewe uwe mmojawapo. Lakini pale unaposikia neno alafu bila kujitazama na kujiangalia vile ulivyo, ukaamua kulitendea kazi kama vile jinsi ulivyosikia, yani Mungu hawezi kukuacha kwa sababu yeye ana njia nyingi. Kuna wimbo mmoja wa Kiluteri anasema, ana mizungu mingi kuponya wanawe, anawapa riziki hata siku za njaa, wenye chakula haba wanenepa mili, hata waliofungwa ana wafu. Sema pasua! Sema pasua! Wale wote walioshiriki katika jambo hili hawatabakia kama vile jinsi walivyokuwa.
Amen. Amen.
Kama yeye anaposema mizungu mingi, maana yake ana njia nyingi zaweza kukuponya, zaweza kukuokoa, zaweza kukuinua, za kuweka kukufungua. Akasema hata waliofungwa. Maana yake hata pale palipofungwa mmeenda kufunguliwa.
Amen.
Pale ambapo kuna njaa, shibe imeingia.
Amen.
Pale ambapo unatafuta njia uioni, nasema njia imepatikana.
Amen.
Unajua, mimi nimeshangaa sana kwa sababu leo pamoja na kuchoka kwangu na usingizi, lakini nikasoma habari za Yusufu, na nisijui kwa nini nimezisoma tena mwishoni mwishoni hivi kwenye saa 8 hivi. Zile habari za Yusufu nimefikia tu mahali pale mzee Yakobo na familia yake walipokwenda Misri. Halafu kifungu nilichokisoma ni pale ambapo watoto wa Yusufu, siku ile Yusufu anaenda kwa babake kumuona, na akaenda na watoto wake Manase na Efraimu. Yule mzee alifurahi sana kuona wale watoto wa Yusufu. Akamwambia, hawa sio watoto wako, ni watoto wangu mimi, kwa sababu wamezaliwa mahali ambapo mimi sikujua na sikuwaona. Kwa hiyo hawa sio wa kwako, ni wa kwangu. Na wengine watakaozaliwa ndio watakuwa wa kwako, lakini hawa ni wa kwangu.
Amen.
Yule mzee akawabarikia wale watoto. Alipowabariki wale watoto, Yusufu alipeleka kanuni ile ya kibinadamu, lakini kule kwa kanuni ya kiroho. Na hapa ndipo mtu anapotakiwa kufahamu kwamba kuna kanuni ya kimwili, pia kuna kanuni ya kiroho. Unaweza kuwa na kanuni ya kiroho, lakini hapo hapo wewe unaishi katika mwili. Maana yake unaposikia kanuni ya kiroho, ujue haiwezi kufanya kazi kama kanuni ya kimwili na yenyewe haijafanya kazi.
Amen.
Na ndio maana Mungu anayesema ndani yetu, maana yake yeye yuko katika roho, lakini sisi tuko katika mwili.
Analeta kanuni ya kiroho, halafu ile kanuni, yule aliyepewa ile kanuni anaidhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama.
Amen.
Mimi ndicho nilichokijifunza mahali pale, na ndio nikapata ufahamu kumbe hivi vitu tunatakiwa tuvielewe kwa marefu na mapana. Na hata hivyo, kumbe yeye mwenyewe anajua atakachokifanya. Maana yule mzee akamwambia, haya niwekee watoto wako, maana yule mzee alikuwa sasa haoni. Unaona? Yule akamweka mkubwa mkono wa kulia ambaye ni Efraim, ni Manase. Manase ndio mkubwa. Akamweka Manase mkono wa kulia na Efraim akamweka mkono wa kushoto. Yule mzee alipowabariki wale watoto akageuza mikono hivi akawabariki. Na hii alijua kwamba hii ni kanuni ya kawaida, lakini yeye anataka kuvunja ile kanuni kwa sababu kuna kitu cha kiroho kilichokuwa moyoni mwake. Sema amina. Kile kitu cha kiroho kilichokuwa moyoni mwake hakikuwa ndani ya Yusufu. Yusufu alikuwa na cha kwake na baba yake Yakobo alikuwa na cha kwake. Na ndio maana alipowabariki wale watoto alipishanisha mikono hivi. Yusufu kwa sababu yeye anaona baba yake haoni, akamwambia, mzee unakosea. Akasema sikosei. Unakosea? Akasema sikosei mwanangu, najua ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anayeishi katika ulimwengu wa roho, alafu anampa mtumishi maagizo ayalete kwako, wewe unaweza kuona kwamba anakosea, lakini kumbe hakosei, anajua anachokifanya. Sasa usipojua kwamba haya maagizo na yeye ameyapokea, maana yake unaweza kufanya tofauti. Na pale pale ndipo nilipopata ufahamu ya kwamba Yakobo na yeye na Esau ni wale wale, kwamba wale watu walikuwa ni mapacha, lakini nafasi ya mzaliwa wa kwanza hakuichukua Esau isipokuwa ameichukua Yakobo. Maana yake hapo ndani kuna siri. Sema hapo ndani kuna siri. Ina maana pale ndani kuna nini? Kuna siri. Na ile siri iliyokuwa pale ndani ndio unayotakiwa uigundue. Kwa hiyo hawa ndugu nane, ameongezeka na tisa unasema. Hawa ndugu nane maana yake wamesikia neno lililotoka katika ulimwengu wa roho, maana yake neno lililotoka katika Mungu, wakalipokea kama vile jinsi lilivyokuwa. Na walivyolipokea vile jinsi lilivyokuwa, na wenyewe wakaamua kulitendea kazi. Maana yake sio kwamba wao ndio wametenda kazi, isipokuwa Mungu ndiye aliyetenda kazi ndani yao.
Amen. Amen.
Huwezi kupiga makofi na utapiga kwa mashaka. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu hata lile neno lingekuja kwako ungekuwa na mashaka. Kuna wimbo mmoja anasema, ningekuwa na imani singekuwa na mashaka. Maana yake ungekuwa na imani usingekuwa na mashaka. Maana yake Yakobo anasema mtu mwenye mashaka katika imani ni sawasawa na wimbi la bahari ambalo upepo ukija inalipeleka, alafu linaenda kuishia pwani pwa, alafu yale maji yanarudi huku. Sema pasua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa sawa na wimbi la nini? La baharini, kwamba linatoka linaenda pwani, alafu yale maji sio kama na haya yanarudi tena kule kule alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu lazima tupate kuvielewa na tupate kuvifahamu kwamba tunaweza tukabarikiwa wote. Halafu nikasoma habari zile zile za wana wa Yakobo vile jinsi walivyobarikiwa kuanzia Rubeni. Hapo hapo nikaendelea tena na zile habari vile jinsi walivyotamkiwa kila mmoja. Unajua tunaweza tukawa mahali hapa, lakini kila mmoja ana kiwango chake cha baraka Mungu alichomwandalia. Na ndio maana anapobariki watoto, maana yake kila mmoja anamtamkia kutokana na vile jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana wanapotamkiwa waliofanya jambo hili, Ni tofauti na utakavyotamkiwa wewe.
Amen.
Sio kwamba na wewe sio mmojawapo wa hizo baraka. Sio kwamba na wewe sio mmoja wa hilo agano. Ni mmoja wa watoto wa Yakobo, ni mmoja wa watoto wa Petro, ni mmoja wa watoto wa Yeremia, lakini zile baraka zinazotoka zinatokana na vile jinsi wewe ulivyo. Kwamba imani yako iko wapi, uaminifu wako uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Si unaona hawa ni wanafunzi kwangu mimi, wewe kwako ni mwalimu. Lakini katika wale wanafunzi, maana yake wale wengine wote hawatafanana na hawa zile baraka.
Amen.
Unaona hiyo?
Amen.
Yaani hawatafanana. Kwa nini hawafanani? Kwa sababu kuna kitu cha ziada wanachokifanya.
Amen.
Yaani ile ziada. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu kuna ziada inayokuja.
Amen.
Maana yake wamejua haki yao ni nini. Wamejua kinachopasa kukitenda katika siku. Na pale waliposikia hawakusita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanya kitu cha kimungu mpaka kionekane sio vile unavyowaza na vile unavyofikiri. Ndio maana unapoona tunasema hapa, safari hii nimechemka bila kifuniko, kama ulikuwa hujui.
Amen.
Yaani safari hii nimekufundisha bila kifuniko.
Amen.
Yaani sikufungua halafu nikasema nikipiga kidogo halafu nafunika. Nilipofungua pufu, nilipopasua pasa, na mimi nikaachia pasha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndivyo nilivyofanya kwako. Yaani sikutoa kwa kipimo.
Amen.
Maana yake nimeachia kukuelimisha na kukufundisha na kukutoa mahali na kukupeleka mahali. Mpaka likafanyika agano ambalo halijafanyika huduma hii ilivyoanza.
Amen.
Unaweza kuona kwamba ni kitu kawaida. Sio kitu cha kawaida. Na hata hivyo mtafanyiwa kitu kingine tena.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kusikia kwako na katika kufanyiwa kwako, ina maana lazima wale waliofanya tendo hili kutakuwa na kitu cha ziada.
Amen.
Unaisoma hiyo? Yaani hatuwezi kufanana. Ndio maana hata huduma hizi hatuwezi kufanana. Inatokana na uelewa wa kila mtu. Umesikiaje? Umepokeaje? Umeaminije? Unatendeaje kazi? Sasa hivi tunaona wale waliosimama hapa mbele, tunaona tu kama kawaida. Baadaye ndipo utakapoona kwamba kumbe lile tendo walilofanya sio la kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko wote kwenye huduma hii, lakini utakuja kuona wamekuwa ni vielelezo.
Amen.
Yeye aliyeanzisha kazi njema kwenye mioyo yao ndiye atakayetimiza.
Amen. Amen.
Kumbe ndio maana juzi nikasema mzee Abraham angemwambia Sara kwamba anaenda kumtoa Isaka sadaka, ingekuwa ni shida kweli.
Amen.
Angesema uwe, na nguo zote angetoa. Uwe, nimempata kwa shida. Unajua uchungu wewe, hivyo ulivyobeba miezi 9 na vile alivyopewa pushi. Yaani ingekuwa ni shida kweli. Wewe hiyo shida hukuiona, mimi ndio nimeiona. Nakwambia uwe, usiniambie kitu, na nguo angetupa huko. Na Mungu angemuona kama vile walivyokuwa garden siku ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ameambiwa neno ambalo halikuingia kwenye masikio yake.
Amen.
Mungu anapoweka agano na mtu, halitakiwi mtu mwingine ashiriki.
Amen.
Hata kama wanandoa nimewafundisha kwamba jana ni mwili mmoja, lakini kwa habari ya Mungu sio hivyo. Habari ya Mungu ni habari nyingine, ni ya habari ya mtu na Mungu mwenyewe.
Amen.
Yaani inajitosheleza. Kwa sababu Mungu anapotaka kufanya jambo hataki mawazo mawili.
Achana hizi hapa nachukua short clips huku kwa watu.
Mtasita sita katika mawazo mawili mpaka lini?
Yaani unaona unachukuaje?
Yaani sio katika mawazo mawili, ni katika wazo moja.
Unazunguka kuanzia pale hivi hizi unachukua hivi mbele mbele, unachukua mbele mbele kwa watu huko.
Hasa Ujisikie vibaya, ujisikie vizuri, lakini kile cha Mungu kimefanyika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachotakiwa ni neno. Mungu amesema nini na wewe? Kwa sababu kuona kwangu mimi sio kuona kwako wewe, au sio kuona kwa mtu mwingine. Kusikia kwako wewe sio kusikia kwako wewe sio kusikia kwangu mimi, au sio kusikia kwa mtu mwingine.
Mbona mwanga unapunguza hapa? Mbona mwanga unazima punguza?
Sisi wote tunasikia neno, lakini kule kulipokea na kulitendea kazi tunakuwa tofauti.
Amen.
Tunasikia sisi wote, lakini katika utendaji tunakuwa ni tofauti.
Sio kwa watu sasa.
Na tofauti inakuwa mahali gani? Pale ambapo tunasikia halafu tunaambiwa sasa ingiza kwenye kitendo, kwa sababu si kitu cha rohoni, ili kionekane matendo. Matendo yako, matendo, matendo, matendo yako, o matendo, o matendo. Pwasa. Bwana Yesu asifiwe. Matendo, matendo ya mtu yanaanza kumtangulia kabla yeye mwenyewe hajafika. Kama unafikiri nakutania, kamuuliza Kornelio. Alikuwa anafanya vitu vinaonekana vya kawaida, alafu katika mji mzima akachukuliwa yeye. Mwambie mwenzako habari ndiyo hiyo. Kwani wewe umesikia Mungu amemtuma Petro kwa mtu mwingine? Unafikiri ule mji alikuwa ni peke yake? Alafu sasa ukitaka kujua kwamba hana sio mchoyo, akawakusanya na majirani akasema njoni leo kwangu. Kwa sababu gani? Ana historia ya upendo. Maana upendo unajenga boma nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana siwezi kusema neno kwa wale watu mpaka wawe peke yao, kama walivyofanya peke yao, na hata Mungu atawajilia peke yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani unasikia sema nitengee nani? Nitengee Marko sasa kwa sasa hivi na nani? Na Barnaba sasa hivi wananifaa.
Amen. Amen.
Kwa utumishi nitengee. Ina maana kutengwa. Kuonyesha kwamba anafaa kwa wakati ule, anafaa. Ina maana kuna waliotengwa kwa ajili ya utumishi fulani. Ule ni utumishi mkubwa kuliko vile unavyofikiri na vile unavyowaza.
Amen.
Kwa sababu ile safu ya wale watu maana yake haiwezi kutoka kwenye moyo wangu.
Amen.
Hivi sio hapo hapo.
Amen.
Watu wengi nimewafundisha kwamba ukitaka uwe mtumishi awe anakukumbuka. Ukitaka basi ngoja niseme, ukitaka mchungaji awe anakukumbuka, mpelekee sukari.
Sema yote. Sema yote wapo tupone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani ijai hapa ni kuhamishia kadi kwa huko.
Umepata kale kafungu kako ka 10, kasogeze tu pale. Huyo hakusahau.
Amen.
Hawezi kutoka kwenye moyo wako.
Amen.
Sasa ya
Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu vile unavyofanya.
hii inazingua hapa.
Sikiliza, anasema kama unavyotaka kutendewa na wewe tenda vile vile. Sasa ukitaka mchungaji asikusahau,
Baadhi ya picha mbovu mbovu usifute.
utafikiri unajipendekeza, kumbe unatengeneza njia.
Amen.
Na hata Mungu ndivyo alivyo. Yaani ukitaka Mungu awe karibu na wewe siku zote za maisha yako, yaani kama unajipendekeza kwake vile, lakini kumbe ndio unafanya vile.
Amen.
Ukiteila ndimandana ukisheigoshola nikubwana kwako mwenye neze ukauzi.
Niko
Sikiliza, ukijua jambo hili usipolifuata, kosa hilo kubwa sana, wapasiwa hukumu. Ina maana ukijua jambo usipolifanya unapaswa hukumu, kwa sababu unajua hukufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mbona nyinyi mmechoka? Na wale waliofanya watachokaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamelemeta. Anamelemeta. Oh, anamelemeta. Anamelemeta.
Yesu anameremeta, ukimwona anapendeza, anameremeta, anameremeta. Bwana Yesu anameremeta, ukimwona anapendeza, anameremeta. Yesu anameremeta, ukimwona anapendeza. Bwana Yesu anameremeta. Bariki, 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 bariki. Bwana Yesu anameremeta, ukimwona anapendeza. Bariki, bariki, bariki madhabahu ya Bwana. Bariki, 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 bariki wale wote walioshiriki, bariki wale wote walioshiriki, bariki, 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 bariki. Haleluya, haleluya. Amen.
Tumepokea hiyo.
Haleluya.
Amina.
Tunataka sasa tuanze. Sema nataka aanze.
Nataka kazi.
Tutachelewa kidogo lakini usijali kwa sababu kuna mambo mazuri yanakuja mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fungua kile kitabu cha Wagalatia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Wagalatia, hebu soma mlango wa 5 mstari wa 22. Tunataka tujifunze mambo machache. Au kabla hujasoma hiyo, hebu fungua Yohana kwanza. Yohana mlango wa 15. Hebu soma. Injili ya Yohana mlango wa 15. Hebu tuanzie hapo. Tuanze kupasua kwanza.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza.
Ehe. Haya. Hebu anzia na kuendelea hapo.
Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Yeye anasemaje? Yesu ndiye anayesema yeye ni mzabibu wa kweli. Yesu anasema mimi, sio mimi hapa. Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli.
Amen.
Yaani sio feki, sio bandia, sio mzabibu pori.
Amina. Amina.
Anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli. Yaani kama ni Kiswahili kingine anasema mimi ni Mungu wa kweli.
Amen.
Amina.
Ehe.
Na Baba yangu ndiye mkulima.
Kwa hiyo yeye amejitoa kwenye uungu akashuka akatembea na sisi kama mwanadamu, akasema basi mimi nimekuwa ni mzabibu na baba yangu, yani maana yake Mungu ndiye mkulima anayelima katika hilo shamba ambalo limepandwa mizabibu na mzabibu wenyewe ni Yesu. Sema amina.
Amen.
Ehe.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Kila tawi ambalo halizai ndani yangu ninaliondoa. Ehe.
na kila tawi lizaalo
Na kila tawi linalozaa ninalisafisha.
hulisafisha,
Anasema kila tawi linalozaa linafanyaje?
husafishwa.
Usafishwa. Ina maana anasafisha kila tawi linalozaa. Mwanangu, tawi linalozaa linasafishwa, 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 linasafishwa.
Amen. Amen. Amen.
Pasua.
Pasua, ongeza.
Ina maana kila tawi linalozaa linaweza kufanyaje?
Safishwa.
Nasema kila tawi linalozaa linafanyaje?
Inasafishwa.
Matawi haya yanasafishwa sasa.
Amen. Amen.
Yani yanasafishwa.
Amen. Amina.
Mwambie mwenzako yanasafishwa.
Yanasafishwa.
Wale watu wako wapi? Njoo hapa niwape mkono sasa. Maana matawi yanasafishwa.
Haleluya. Amina.
Tunataka tusafishe.
Mimi, nyinyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo Yesu, kama Yesu hayupo hamwezi kufanya neno Mambo sawa sawa.
Lolote. Yes.
Oh, mambo sawa sawa. Yesu Huyu tu, lakini yeye ni mganga wa nini? Wa kienyeji.
Kienyeji.
Unaona? Alafu ana duka lake. Sasa mimi nikapita pale, akaniita, mtumishi, mchungaji njoo. Nikaenda. Aliponiona akasema, bwana, nimeona pale kanani kako kamoja kalikotumwa kwenye nani? Kwenye nini?
WhatsApp.
Kwenye WhatsApp bwana, nimekuona bwana. Mchungaji, kumbe na wewe ni mtu mzito. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu
Amen.
Amina.
asifiwe.
Amina.
Amina.
Mchungaji, sisi tunakuona hivi hivi, lakini tunaweza kushangaa unapita na Prado hapa.
Amina.
Amen.
Unaona hiyo? Anasema tunaweza tukakuona hivi hivi tu, lakini tunashangaa unapita na Prado mahali hapa.
Amina.
Amina.
Sijui kama uko hapo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Umeona hiyo? Sasa hivi mwanangu akinikuta pale enda kanisani.
Kura basa. Rikasa.
Hallelujah.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee.
Wagalatia sura ya 5
Kuanzia mstari wa 22.
mstari wa 22, maandiko yanasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Yanasema lakini tunda la Roho ni upendo.
Amina.
Anasema tunda la Roho. Mmefundishwa ni tunda la Roho. Sema tunda la Roho.
Amina. Tunda la Roho,
Ina maana mmeshafundishwa, isipokuwa sasa tunataka kuingia kwenye vitendo.
Amen.
Sema vitendo.
Vitendo.
vitendo
Ina maana akasema lakini, kwa maana mtu anasema lakini. Akasema lakini tunda la Roho ni nini?
ni upendo.
Kitu cha kwanza, mtu mwenye tunda la Roho kifuniko chake ni upendo.
Amina.
Ndio maana Mungu aliupenda huu ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila anayependa kumfuata awe na uzima wa milele.
Amen.
Mungu kwanza alipenda, halafu Yesu na yeye akaja akatupenda.
Amina.
Ndio maana Mtume Paulo akasema, sasa ninyi ambao mmependwa na Mungu, ninyi ambao mmependwa na Kristo, ninawaagiza kwamba lakini tunda la Roho kifuniko chake ni upendo.
Amina.
Yaani kile ulichokuwa umekisikia, na nataka watu wale ambao hawajawahi kukosa ndio wa kwanza kupokea zawadi.
Amen.
Yaani ukijua sasa hapa natakiwa uaminifu.
Amen.
Yule ambaye hajakosa kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho ndio nataka kuanza, nitaanza na hao.
Amen.
Unajua kwa nini napenda kuanza na wale? Kwa sababu ili kile ambacho kimekusudiwa kitende kazi kama vile jinsi kilivyokusudiwa.
Amina.
Amina.
Na ndio maana hata jana nikaanza kuwatanguliza wenye agano.
Amina.
Ili wale wengine na wenyewe wanaofuata wapi? Nyuma. Biblia inasema nabii atakayeona uongo atakuwa mkia, lakini nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atakuwa nini?
Mkia.
Maana yake atakuwa
nyuma.
Hapo mbona hamtaki kusema? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako viwango.
Viwango.
Lakini tunda la Roho ni nini?
Ni upendo. Furaha.
Furaha. Yaani lazima furaha. Furaha, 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 furaha.
Furaha.
Oh, furaha, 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 furaha.
Furaha.
Furaha ya Yesu.
Furaha.
Anaipenda sana. Haleluya, basi basi, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema furaha. Ukiwa na upendo lazima na furaha iwepo.
Amina.
Hakuna mtu mwenye upendo ana makunyanzi. Mtu mwenye upendo ana
furaha.
Mtu mwenye upendo anajibwaga, anajiachia, hajifungi.
Amina. Amina.
Kwa sababu gani?
Amina.
Ndani yake kuna furaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote mwenye furaha ndani yake, hata huku kusema kama na makunyanzi haviwezi kukaa.
Amen. Amina.
Haviwezi kukaa mwanangu.
Amina.
Ndio maana unaona mara nyingi napenda kucheka, napenda kufanya hivi, yani ile yote kukufanya tu uwe na furaha ndani yako.
Amina.
Walutero ambao wanasema uwe na raha moyoni na kujazwa shukrani, kwani Baba wa mbinguni atutaja watoto daima tutafurahi Haleluya! Lazima tufurahi.
Amen.
Furahini katika Bwana siku zote.
Amina.
Anasema tena, nasema furahini.
Amen.
Pendo wenu na ujulikane na watu wote.
Amen.
Akasema Bwana yuko karibu.
Amen.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kushukuru na kuomba haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Kristo, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi nia zenu na mioyo yenu katika Kristo.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Itahifadhi katika Kristo Yesu.
Amen.
Furaha, furaha.
Amen. Amen. Amina. Amani.
Amani, lazima kuwe na amani, maana hakuna amani kwa wabaya.
Amina.
Kwa wabaya hakuna nini?
Hakuna amani.
Amen.
Kwa watu wabaya hakuna amani. Kule tunakoenda Mungu alikotangulia, lazima na tunda la Roho liwepo. Na
Amen.
Amina.
tunda la Roho ni upendo. Yaani maana yake unapojiona wewe unamwona mwenzako, na ukimfanyia vibaya mwenzako umejifanyia mwenyewe.
Amina.
Amina.
Lazima amani iwepo.
Amina.
Mahali palipokuwa na amani kuko shwari.
Shwari.
Hata ndoa ikiwa na amani inakuwa iko na watoto wanakuwa sasa.
Shwari. Shwari. Amen.
Mwambie mwenzako umeisoma hiyo.
Umeisoma hiyo.
Umeisoma hiyo?
Tunapokaa hapa, tunapokuwa na amani inakuwa pendano hujenga boma nzuri kwa
Shwari. Mazuri kwao wakae na amani waliookoka.
nendeni na amani, nendeni na amani ya Bwana. Lakini ndani hawana amani. Unaambiwa uende na amani, lakini huna nini?
Amani.
Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana kuliko vile unavyofikiri na vile unavyowaza. Neno la Mungu halikamilishwi na kitu kimoja tu. Kama unavyoona viungo katika mwili ndio vinakamilisha mwili, ndivyo ilivyokuwa. Hata neno moja tu haliwezi kukamilisha, lazima kuwe na viungo vya neno. Neno hili unachukua na neno ile, unaumba kitu, alafu Kristo anaumbika ndani yako.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kesho tunateleza. Hapo tunaambia. Hapo nikifika tu siku mbili tatu naenda kujaribu kwanza nikatambe kwanza.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina. Uvumilivu.
Uvumilivu, lazima kuvumilia kuwepo.
Amina.
Amen.
Yaani lazima uwe na uvumilivu, lazima uvumilivu.
Amina.
Usione hivi vinakuja, tumevumilia mwanangu.
Amina.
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 Tulikuwa tunakaa kama misukule kwenye betri ya gari iliyoisha. Unanikuta pale nimekaa mwanangu, alafu nalala huku nikaota sugu huku.
Lazima.
Huku. Nalala chini, wewe unalala kwenye, wewe unalala wewe. Wewe unalala kwenye mpaka unabembelezwa mwanangu, lala, lala, lala. Wenzako alikuwa analala imetandika kitambaa chini, kitambaa. Alafu mbu zinauma, unapojua jangwani mbu zinauma, unafika huko kote asubuhi ni damu tu, lakini hakuna malaria wala hakuna nini.
Amen.
Huku nimetoka sugu, huku nyani unalijua kule nyuma. Huku. Huku. Mimi zimetoka huku, huku. Sugu. Hivi sio hapo hapo.
Amen.
Zimetoka sugu. Kwa nini zimetoka sugu? Kwa sababu nimevumilia.
Amina.
Kwa hiyo uvumilivu ni muhimu. Tunda la Roho lina viungo.
Amina.
Kuvumilia.
Amina. Utu wema.
Utu. Lazima utu wako uonyeshe. Ule utu wako. Yaani sisi hatui kama wanyama. Lazima ule utu. Utu wa mtu. Utu wako. Utu wako unachanganyika na wema.
Amina.
Yaani ule wema wako. Ile anasema wema wa Yesu kujifunua kwa mizimu. Sijui kama upo hapo. Sasa kama wema wa Yesu ulimfunua hata mpaka kuzimu, wewe unatakiwa uwe zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen. Fadhili.
Fadhili. Unajua sasa sisi tunachanganya. Mtu akikupa kitu, wewe unasema mtu ana upendo yule, sio upendo, amekufadhili.
Amen.
Lazima uwe mfadhili. Pale unapokuwa na kitu kama mwenzako hana, unamfadhili.
Amina.
Kwa Kiswahili kingine unamfadhili, unamstiri.
Amina.
Mwenzako akiwa amepungukiwa, sio kwamba unamcheka. Mwenzako ukiona hakusimama vizuri, sio kwamba unamcheka, unatakiwa umfadhili.
Amina.
Amina.
Kumfadhili mtu ni sawasawa pia na kumtunza, kwa sababu halisimami moja tu.
Lazima tuwe wafadhili sisi kwa sisi.
Amen.
Ndio maana kanisa la kwanza wakafadhiliana wenyewe kwa wenyewe.
Amen.
Hakuonekana mtu mwenye shida. Hakuona mtu alichokiona. Na ndio maana wakaambiwa uza gari yako, lete kanisa. Wengine wanaweza wakatae, wanaweza wasikubali, lakini Mungu amesema.
Amen.
Amen.
Halafu hujui kwamba Mungu anaposema maana yake anajua kule mbele unakokwenda.
Amina.
Bwana Yesu amekwisha kukutengenezea kitu chema.
Amina.
Kwake yeye ndipo unapokwenda. Ina maana Yesu ameshakutengenezea kule unakoenda.
Amen. Ametangulia. Amen.
Sasa wewe kwa sababu unaona sasa hivi hujui kule mbele, unaweza kutembea na lori, kumbe kuna kitu Mungu amekuwekea kule mbele.
Amen.
Wewe ukang'ang'ania hicho ulichokuwa nacho mahali hapa.
Amina.
Amina. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Tunang'ang'ania vile tulivyokuwa navyo, kule mbele hatuoni.
Amen.
Amina.
Na ndio maana kanisa lisilokuwa na ufunuo limekufa.
Amina. Amina.
Sasa hivi tu lazima tupate kuvielewa. Yaani ukiwa hapa lazima uwe mwanana, maana yake unaenea sehemu zote.
Amen.
Wewe unaenea sehemu zote.
Amina.
Kama boya lililotupwa baharini haliwezi kuzama, lakini linaelea huku na huku.
Amen.
Amina.
Lakini linajua litaenda kufikia mahali gani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajua wewe unatakiwa tu uelee, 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 uelee.
Amina. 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 Amina.
Amina.
Amen.
Pasua.
Amen.
Alafu atakufikisha mahali ambapo wewe akili yako na fahamu zako hazienei.
Amina.
Sasa hivi nafikiri nitaanza kukumbuka tena nilikuwa nalala jangwani.
Hakuna.
Nani atakumbuka? Kwanza kumeshakuwa ni hame.
Amina.
Kwanza huwezi kupajua sasa hivi, labda ile minazi tu ndio unajua kwamba ni hapa tu.
Minazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa maana huwezi kukumbuka kule hata kule ulikopita. Utaanza kukumbuka uliko unatazama kule mbele.
Amina.
Kama Mungu amefanya hivi, na maana kule mbele. Hata hivi vitu vya kawaida usemi kwamba jana tulikuwa kwenye vumbi, Mungu amefanya hivi, ina maana pale kuna kikubwa zaidi.
Amina. Amina. Amina.
Hivi vitu vya kawaida vikufundisha ili utoke.
Hallelujah.
Amen.
Usijiangalie na kujiona vile ulivyo. Sisi hatuvyo, sio kama vile tunavyojiona sisi. Mungu anaposema nimewatangulia, maana yake fikiria kama Mungu anakutangulia. Kama Mungu anaanza kuvuka, maana yake ulipovuka mwaka Mungu alianza kutangulia, wewe unafuata nyayo zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu akitangulia huko mbele kutakuwa na kizuizi gani?
Hakuna kitu.
Hakutakuwa na mchawi wala mganga katika Israeli.
Amen.
Amina.
JBF hakutakuwa na mchawi wala, kwa sababu hao ndio vizuizi. Hao ndio wanapiga vita. Lakini sasa watapiga vita mahali gani?
Hakuna.
Yaani kile Mungu alichokitakasa, sasa wewe unaweza kupitia wapi?
Hakuna.
Haiwezekani.
Kama Yesu amekaa enzini, ni kitu gani ambacho kitagusa?
Hakuna.
Hapana.
Kwanza akiona hao waacheni. Yaani nafikiri mahali hao waacheni.
Amina.
Barikiwa hao.
Hao msiwaguse. Hata akisema ni laani akasema wewe umesahau.
Amen. Ah. Mm.
Wameshabarikiwa hawa, utawalaanije waliobarikiwa na Mungu?
Amen.
Mwivano. Yule mganga wasikia anaitwa Mwivano. Mwivano. Mwenzako anapokea kutoka juu, wewe unapokea kutoka kwa hiyo mwezi muache.
Chini.
Amina.
Amina.
Ndio maana kwenye ramli humpati, ina maana ndivyo tulivyo sisi, hatupatikani.
Mm. Amina.
Kwa sababu hatuishi sisi.
Amina.
Yesu ndiye anayeishi.
Amen. Uaminifu.
Uaminifu, lazima uwe mwaminifu.
Amina.
Wale waliopewa kipaimara wanajua, wanapewa kile kitambulisho, cheti. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya nini?
Ya uzima.
Hata kama ni mwizi atapewa taji. Hata kama ni mzinzi atapewa taji. Hata kama ni mlevi atapewa taji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atapewa taji la nini? Sasa hiyo si historia.
Uaminifu.
Historia.
Yaani unapanda mbegu mahali ambapo unajua hapa ikui. Tukipanda mbegu hapa hazikui.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ndio hiyo taji la uzima umepandia hapa. Sasa hivi ndio umepata wokovu.
Amina.
Ndio wokovu umeingia.
Amen.
Na lazima ujione kabisa kwamba mimi Mungu amenichagua.
Amina.
Amina.
Na hata hivyo Yesu kuna mahali amesema kuna wengine hapa hawataonja mauti, ni mmojawapo na wewe.
Amen. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa sababu gani?
Amina.
Ni kwa sababu umeshajua kweli na hiyo kweli imekuweka Sasa mwambie mwenzako habari ndiyo hiyo.
Huru. Amen. Habari ndio hiyo.
Hebu tumalizie.
Upole.
Upole. Lazima Bwana kuonyesha upole ndani. Sasa Kuna hali ya upole. Kila kitu wewe ni mpinzani, kila kitu. Mwambie mwenzako tafadhali.
Tafadhali.
Mwambie tafadhali ndugu.
Tafadhali ndugu.
Upole. Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ni vitu ambavyo vinaambatana.
Amen.
Upole unaenda na unyenyekevu. Kwa sababu Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu. Sema wanyenyekevu.
Wanyenyekevu.
Anawapa neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawapa nini?
Neema.
Sasa mbona umehuzunika namna hiyo? Eh? Mpaka umekuja na shingo hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Nasema Mungu anawapinga wenye nini?
Wenye kiburi huwapa neema.
Lakini wanyenyekevu sio kama ile ya paroko, lakini hivi. Hiyo ni nyingine, nyenyekevu.
Amina.
Amina.
Tabia ya Mungu inaanzia ndani, haianzii huku nje.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina. Kiasi.
Upole kiasi. Yani kuna, yani ule upole usiwe kama lizombezombe, kama lizobazoba. Yani ule upole uwe na kiasi.
Amina.
Sio unapitiliza. Eti ukinafanya kama mkondoo kondoo tu upo upo. Lazima uwe mpole kiasi. Kiasi. Sema kiasi.
Kiasi. Juu ya mambo kama hayo
Juu ya mambo kama hayo sheria hakuna.
hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Yaani hakuna sheria ya Torati wala hakuna sheria ya nini itakayokubana. Kwa sababu gani? Kwa sababu umewekwa huru. Kwa sababu una tunda la Roho. Leta kishada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yanameremeta.
Anameremeta.
Si unaona hichi kishada?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hichi kishada hiki.
Amina.
Si umekiona?
Amina.
Hili ni tunda la Roho.
Amina.
Ndio maana ukitoa kamoja, Bwana Yesu ibariki uitakase, maana naonja. Angalia, ina maana ukitoa kamoja ni tunda la Roho.
Amina. Furaha.
Upendo.
Upendo.
Ukitoa kingine umeziosha?
Sahali.
Ukitoa kingine
Furaha.
Kumetamu. Naweza kumaliza. Ukichukua kingine
Amani.
Amani.
mwambie mwenzako tunda la Roho.
Tunda la Roho.
Ni hivi.
Amina.
Hili ndio tunda la mwambie mwenzako rafiki, leo tunda la Roho.
La Roho. Rafiki, leo ni tunda la Roho.
Haleluya. Sema amina kubwa.
Amen.
Kuna nyingine.
Zinatosha. Zinatosha kwa hesabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haka kambegu tutagawa kamoja kamoja. Haka kamoja kanakuwa ni nini? Ni ishara. Sema ishara. Mimi nimekula vitatu ili kuna kitu natakiwa ukipokee. Kwa sababu natoa. Sasa nataka niongeze kingine vifike vingapi? Vifike vitano. Tuna leo na vipengele vingapi?
9.
9. Leta kale kakishada niongeze mpaka nile 9. Ili nikitoa kamoja kwako kiroho kinatoka mpa. Kamoja kiroho kinatoka mpa. Rafiki, mbona umefurahi sana? Kale kako wapi? Naongezea. Sasa wewe soma. Tumefikia wapi?
Soma.
Moja kwa moja. La pili, la tatu, la nne.
La tatu
Nataka la nne.
uvumilivu.
Uvumilivu hako ni
Chwa. Uaminifu.
Uaminifu.
Chwa.
Fadhili.
Fadhili.
Ufadhili. Atibu mfadhili.
Utu wema.
Utu wema.
Utu.
Wema.
Uaminifu.
Upole.
Upole.
Ongeza.
Kiasi.
Kiasi.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Shangilie Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza.
Watoto hawaweki hakiba kwa ajili ya wazee. Wazee ndio wanaweka akiba kwa ajili ya watoto.
Amen.
Nimeweka akiba ili nikikupa kamoja, ile akiba mna.
Amen. Amina.
Hebu ngoja tuzibariki. Hata wewe unaweza kunyosha mkono. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa ajili ya kibali jioni hii ya leo. Asante Mungu kwa neema hii ambayo umetupa. Asante Mungu kwa ajili ya ishara hii ya tunda la Roho ambalo Mungu tunaanza kuenda na wewe tarehe 1 hii katika mwaka huu 2020, tukienda kuanza na wewe. Ninaomba Mungu kabariki hizi zabibu za kawaida, lakini ili zisiwe zabibu za kawaida, naenda kuzibadilisha ndani ya kila mtu atakayeenda kutumia, ikawe tunda la Roho, mwenye upendo, mwenye uvumilivu, mwenye upole, kila namna, kila jinsi Mungu alivyokusudia mtu akapokee, sawa sana vile jinsi alivyokusudia moyoni mwake na vile jinsi wewe ulivyoamini kumpa kila mmoja ambaye umependa kumpa tunda la Roho. Ninaomba ile mbegu moja atakayoenda kuitumia isiwe mbegu moja, maana Yesu amesema chembe ya ngano ikianguka katika nchi isipozaa matunda, chembe ya nchi, chembe ya ngano ikianguka katika nchi lazima izae matunda mengi. Ninajua hakika matunda yanaenda kuonekana katika zabibu hizi ambazo tunazifanya sasa hivi na kuzigeuza, kila anayetumia zikawe tunda la Roho katika jina la Yesu. Sawa sawa na vile jinsi walivyofundishwa, inaamuru akapokee katika jina la Yesu, na ikawa hivyo. Watu wote tuseme amen. Sasa ni yako sasa. Watu wako unaweza ukawapanga, wewe ndio unawapa.
Sawa.
Umenibariki
Sasa naomba tupange mistari miwili.
Sasa sijui mnajipanga vipi.
Tupange mistari miwili
Alafu tunaanza na kijaruba kimoja.
na kisehemu kimoja.
Tunaanza na kisehemu kimoja. Kisehemu kimoja. Anza na wale wazee kwanza pale.
Tunakuja mara moja. Naomba mistari miwili.
Yaani kila mmoja hapo una
yako Yawe na mimi
kwa mkono
Unachukua kimoja, unachukua kimoja.
umenibariki
Sehemu yoyote unachukua.
kwa mkono wako kweli umenibariki
Baraka zako,
baraka zako ziwe
Naomba tuchangamke.
mapenzi yako,
Kaka Moga, naomba uwasaidie kuongoza.
Yawe na mimi
Chomoka, chomoka mwingine huku.
na macho
Endelea basi.
Yawe na mimi mapenzi yako, mapenzi yako Yawe na mimi kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki kwa mkono wako kweli umenibariki baraka zako,
Mapenzi
Kuna sehemu ziko tuchangamke jamani.
ziwe na mimi mapenzi yako, mapenzi yako na mimi na macho yako, macho yako na mimi kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki kwa mkono Ziwe na mapenzi yako yawe na mimi. Na macho yako Bwana, na macho yako yawe na mimi. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Macho yako Bwana, na macho yako yawe na mimi.
Na nyinyi wenyewe mle hapo hapo.
Mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Mkono wako Bwana, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Wa upendeleo, wape wa upendeleo. Wa upendeleo.
Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Wa upendeleo. Au kamoja kamoja, taratibu taratibu.
Ziwe na mimi. Mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
Namshukuru Mungu kwa neema yake, namshukuru Mungu kwa ajili ya